Mheshimiwa mgeni rasmi, Baraton Pre and Primary School Limited ilianzishwa rasmi mwaka 2015. Ilisajiliwa rasmi kwa utoaji elimu ya awali na elimu ya msingi. Katika uanzishaji wake, shule ilianza na wanafunzi 28 na watumishi watano. Kwa sasa shule ina jumla ya wanafunzi 237 ambapo wavulana ni 113 na wasichana ni 124 na ikiwa na jumla ya watumishi 20, walimu wakiwa 12 na wasio walimu ni 8. Mafanikio ya shule. Mheshimiwa mgeni rasmi, Baraton Pre and Primary School Limited imepata mafanikio makubwa kitaaluma na kimchezo tangu ilipoanzishwa kama ifuatavyo. Tunaanza kitaaluma. 2019 likiwa ndilo darasa la kwanza, darasa la saba la kwanza, shule ilishika nafasi ya pili kiwilaya katika mtihani wa taifa. Mwaka 2022 pamoja na mwaka 2023 shule ilishika nafasi ya juu kiwilaya katika mtihani wa taifa na kufanikiwa kupeleka wanafunzi wawili katika shule maalum ambazo ni Mfunda Technical School and Tabora Girls. Mwaka 2022 shule ambayo inamaanisha mwaka jana, shule ikiwa na wanafunzi 18, wavulana 6 na wasichana 12. Katika mtihani wa taifa shule ilipata wastani wa juu wa 258 ukiwa ni ufaulu wa daraja A bora, ambapo kati ya wanafunzi wote 18, wanafunzi 17 walifaulu kwa daraja A na mmoja alifaulu kwa daraja B. Kwa mwaka huo wanafunzi wawili walichaguliwa kujiunga na shule ya sekondari za bweni ambazo ni Songe Girls na Moshi Technical. Mheshimiwa mgeni rasmi, haya ni mafanikio makubwa kitaaluma kwa shule yetu. Kwa upande wa michezo, shule huandaa vizuri wanafunzi, hivyo tumefanikiwa kuwapeleka wanafunzi kadhaa katika timu za michezo mbalimbali mpaka kufikia ngazi ya mkoa katika mashindano ya UMITASHUMTA.
Ningependa kuwaomba wazazi kuwa karibu na watoto, kuendelea kuandaa vyema ili kesho na kesho kutwa waje kuwa watu wema au raia wema katika jamii. Pia hivyo hivyo kwa upande wa hawa wanaohitimu darasa la saba, bado ni hatua na wenyewe pia ya awali, wakijiandaa kwenda ngazi nyingine ya sekondari. Hivyo wazazi na walezi wote kwa ujumla, tuwe karibu na watoto wetu, tuwatie moyo, wasijisahau na wakaona kama tayari wameshafikia hatua fulani ambayo sasa elimu inatosha. Tuwe karibu na watoto wetu na tuwahamasishe na kuwaambia kuwa bado kuna safari ndefu. Hivyo wanatakiwa kukaza buti kuweza kupambana kielimu ili huo udaktari au huo ualimu ambao ndio ndoto za baadhi ya watoto ambao tumewapata hapa wakituonyesha kwa vitendo waweze kuzifikia ndoto zao. Pia napenda kuwashukuru wazazi wote nao pia kwa namna walivyoweza kujitoa kwa watoto wao, kwa sababu kwa sasa hivi elimu ni gharama. Ili uweze kumpeleka mtoto chekechea hata sekondari katika shule ambayo inafaa kama hii ya Baraton inahitaji kujinyima. Kwa hiyo wazazi, hongereni sana kwa namna mlivyoweza kujinyima na kuona umuhimu wa elimu na kuamua kuleta mtoto hapa, kwa sababu vinginevyo tungeweza kusema labda ungempeleka shule za kawaida ambazo kidogo mngekuwa na mashaka na ubora wa elimu ya mtoto anayoipata. Lakini kwa Baraton tumeona sisi wenyewe kwa sehemu kubwa watoto wamekuwa wakifanya vitendo na watoto wamekuwa wakishiriki, sio kwa kuvutwa vutwa au kwa kushinikizwa. Tumeona ni kwa namna gani walimu wanapambana kuhakikisha mtoto kweli anaelewa Na anafanya kitu kutoka moyoni, sio kwa kushinikizwa. Ndio maana tumeona hata watoto wadogo kabisa wako huru, anajieleza, anajitambulisha vizuri, unakuwa huna mashaka na utambulisho wake mtoto, kwa ni kitu ambacho mtoto na flow mwenyewe tu, sio kama labda amekaririshwa au aliandaliwa hivi akaambiwa labda siku mbili tatu hizi uwe hivi. Tumeona ni kitu ambacho hata wakati mwingine watoto walikuwa wanapata wakati mgumu kujieleza kwa Kiswahili. Sasa mkuu hapa akaniambia kwa sababu wamezoea kutumia Kiingereza muda wote. Sasa inapofikia wakati kuanza kutofautisha hapa sasa naenda Kiswahili na Kiingereza kidogo inakuwa inaleta changamoto. Lakini huo ni msingi mzuri ambao watoto wanaostahili kuupata ili anapokwenda juu huku asipate changamoto yoyote na kumpa wepesi zaidi kuweza kujifunza. Hivyo wazazi, hongereni kwa kazi nzuri hiyo unaoifanya. Pia kwa upande wa walimu na non-teaching staff, watumishi ambao sio walimu, pia napenda kuwapongeza kwa shughuli nzuri mnayofanya ya malezi ya watoto, kwa sababu kwa sasa hivi kwa muda mwingi zaidi watoto wetu wanatumia muda mwingi kuwa mashuleni. Hivyo walimu na hao wafanyakazi wengine wasiokuwa walimu wamekuwa ndio watu wanaochangia kwa asilimia kubwa kumfanya mtoto aweze kuwa na tabia njema ama sio tabia njema. Hivyo kwa muda huo ambao mwingi tunakuwa tumewachukua watoto na kuwakabidhi walimu, inatakiwa pia bado mzazi wa kuangalia, je, sehemu unayopeleka ni sehemu sahihi? Kwa sababu kwa asilimia kubwa mtoto sasa muda mwingi anakuwa yuko na walimu. Kwa hiyo ukimpeleka sehemu ambayo sio stahili, tayari unaweza kumpoteza mtoto wako kwa namna moja ama nyingine kimaadili. Hivyo kwa walimu tunawapongeza kwa malezi mazuri. Mtoto ukimuita hapa anakimbia, sio sehemu nyingine unaweza ukaenda unaita mwanafunzi anakata kona kujificha.
Napenda kuwashukuru wageni wote waalikwa, wenye viti, walimu wakuu wote, afisa elimu kata pamoja na mgeni rasmi. Sina mengi ya kusema, ila ninawaambia tu asante, mmetusaidia, sherehe yetu imefana. Tunawakaribisha, ada zetu ni nafuu, tuleteni watoto wenu tuwape elimu bora. Asante.